Wananchi wote ambao walikuwa na uhitaji wa sukari, ambao tayari walikuwa wameshalipia fedha zao benki na pay slip wameshazileta ofisini, wote wamehudumiwa kwa kiwango kilichotakiwa. Naitwa Amina Makilagi, mkuu wa wilaya Nyamagana. Kama ambavyo inafahamika kwamba tunayo changamoto ya sukari katika taifa letu kutokana na sababu mbalimbali ambazo alishazieleza Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na viongozi wetu wakubwa kabisa wa nchi ambao siwezi na mimi kurudia. Lakini kimsingi ni kwamba kupitia uongozi wa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa CPA Amos Makalla alishatoa maelekezo kwetu wakuu wa wilaya tufuatilie kwa karibu na kujua namna ambavyo sukari inapatikana, lakini namna ambavyo wananchi wanahudumiwa. Kwa hiyo kwa tangu wiki iliyopita palikuwa na changamoto, kwanza sukari yenyewe ilikuwa haipatikani kwa kiwango kinachostahili. Na hasa kwa kuzingatia kwamba ukanda huu wa Mwanza na kwa hiyo wakati tulionaye Mr. Shah anahudumia kanda yote ya Ziwa, anahudumia Mwanza, anahudumia hata hiyo Kagera, wakati mwingine wanakuja hapa, wakati mwingine anahudumia Mara, wakati mwingine anahudumia mpaka Tabora na hata wakati mwingine upande wa magharibi kwa maana ya Kigoma. Kwa hiyo kwa maana ya watu wanaohitaji sukari katika ukanda huu wa Ziwa na kituo hiki ambacho tunacho hapa kinachohudumia wananchi kwa maana ya wakala, kwa kweli kina wananchi wengi ambao wanahitaji huduma hapa. Kwa msingi huo sasa, namna ambavyo wananchi wanakuja kutoka maeneo mbalimbali ya mikoa mbalimbali ya kanda ya Ziwa ikiwemo na mkoa wetu wa Mwanza, pamekuwa na msongamano mkubwa wa uhitaji wa sukari katika eneo hili. Na hasa kwa kuzingatia kwamba kiasi wanachopokea akiendi na namna ambavyo wananchi wanahitaji. Maana upungufu upo wa sukari, na kule Kagera Sugar anatoa sukari na Mara na Kagera ipate, lakini na Mwanza pia ipate. Kwa hiyo mara baada ya kupata taarifa kwamba kuna changamoto na hasa kwenye bei, ilibidi turudi hapa na mkuu wa mkoa alitoa maelekezo kwamba tujitahidi kuhakikisha tunadhibiti sukari ili siwe ni kiwango kile ambacho hakikuelekezwa na serikali. Kwa hiyo kupitia wakala wetu hapa tulikuja kumwelekeza na kumwambia kwamba sukari inayoletwa hapa isiwe zaidi ya mfuko wa lita wa kilogramu 50, usiende zaidi ya 150,000. Tunashukuru Mungu ameshatusikiliza. Kuanzia leo asubuhi sukari anaiuza shilingi 140,000. Na tulipoongea naye alizungumzia swala la faida, lakini tukazungumza naye kama mwananchi, kama mzalendo, kama ambaye kwamba wateja ni wa kwake na kwamba majanga ya upungufu wa sukari hayana hodi na Watanzania tutakiwa tuwahudumie. Yeye amekubali kusema ni vizuri kabisa hata nisipate faida, lakini wahudumie wananchi. Hiyo kwa kweli nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru Mr. Shah kwa utayari wake kwamba yeye anauza sukari kwa bei elekezi, kwa maana mfuko mmoja shilingi 140,000. Kwa misingi hiyo sasa, na sisi kupitia kwake na wananchi hatutarajii sasa kuona sukari inauzwa kwa kiwango cha juu zaidi, kwa sababu hapa Shah yeye anauza kwa mfuko mmoja 140,000 na mfuko mdogo 70,000 kwa ule mfuko mdogo. Kwa hiyo tulichokubaliana sasa, kwa baada ya kuona hiyo hali, ilibidi mimi nije hapa tujaribu kukaa na uongozi wa kampuni ya Mr. Shah na wenzake ili sasa kuangalia kama huduma zinazotolewa zinakwenda kwa haraka na wananchi wanapata huduma kwa haraka. Kwa hiyo niliwakuta wako humu ndani wakiendelea na biashara mbalimbali ikiwemo nondo na biashara zingine, kwa sababu Mr. Shah hapa anahudumia, anatoa fursa mbalimbali kwa wananchi kwa maana ya biashara. Nimewasihi kwamba kwa sababu wananchi wametoka maeneo mbalimbali, hebu wawaondoe kwanza wananchi waliokuwa wanahitaji kuhudumiwa sukari. Kwa hiyo ninayo furaha kusema kwamba wananchi wote ambao walikuwa na uhitaji wa sukari, ambao tayari walikuwa wameshalipia fedha zao benki na pay slip wameshazileta ofisini, wote wamehudumiwa kwa kiwango kilichotakiwa. Sasa hivi tunachokifanya ni wale wananchi waliolipa baadaye, mara baada ya tangazo kupita, na hapo nazungumzia uhitaji uliopo, waliokuja baadaye ambao tayari wameshalipia fedha zao na wanazo pay slip zao mkononi. Kwa hiyo tulichokubaliana sasa, ili kutoweka jam na wakahudumiwa vizuri bila kuweka msongamano, lakini kwa usawa pia, pasiwepo na upendeleo, tumewaambia sasa wajiorodheshe jina la mtu, kiwango cha sukari anachohitaji na TIN namba yake. Na baada ya kumaliza kazi hii sasa, nimeshawaelekeza uongozi wa Shah Company kwamba sasa wakae chini wajaribu sasa kuwapa wananchi sukari kwa wahitaji wao na waongeze watu hata watendaji, ili sasa wananchi wasipate msongamano ambao naozungumza.
Kwa jina naitwa Lilian Pereka, ni mkazi wa Mwanza. Kwa kweli tunashukuru kwa huduma ambayo inaendelea kutolewa ya sukari. Sukari inapatikana lakini sio kivile, na kwa hapa tumepata sukari kwa bei elekezi ya serikali, lakini kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza kwa sababu sukari inapatikana kwa uchache, na hiyo ni kutokana na hali ya hewa ya mvua pamoja na uzalishaji umeshuka kidogo. Mtaani kwa kweli hali sio shwari, kwa sababu wafanyabiashara wale wakubwa ambao wananunua hapa Wakipeleka mtaani wanauza kwa bei ya juu kidogo, kiasi kwamba wanataka wapate faida kubwa kidogo, lakini ni vizuri kama wangeuza kwa bei elekezi ya serikali.
Serikali iangalie namna gani vipi sukari inaweza kupatikana kwa wingi, kwa sababu ukiangalia kipindi cha nyuma tulikuwa tupata shida ya sukari. Alikuwa ni agent mmoja, lakini watu wote walikuwa wanapata sukari.
Changamoto ni ukame wa sukari, yaani agent yuko vizuri, ila ni ukame wa sukari.
Hali itakaa sawa na tutawahudumia wote kadri ya uwezo wetu na kwa bei elekezi ipasavyo. Kwa hiyo wawe na subira, ndio nachohimiza kwa wananchi na wateja wetu.